إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلام الله وبركات الله عليهم وعلى آله وأصحابه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tumeingia tena katika siku ya Ijumaa, na Ijumaa ya leo ni Ijumaa ambayo ni tukufu mno, kwa sababu Ijumaa hii ni Ijumaa ambayo imeingia katika miezi mitukufu, bali imeingia katika masiku 10 bora. Kwa hivyo tukithirishe katika kufanya ibada katika Ijumaa ya leo, na tukithirishe katika kuomba msamaha kwa Mola wetu, na tukithirishe katika kufanya kila mambo mazuri na kujiepusha na mambo mabaya. Pamoja na hayo, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za Ijumaa tukufu ya leo atusamehe madhambi yetu, atuongezee mema yetu, awasamehe maiti wetu waliokuwa katika makaburi, ayafanye makaburi yao kuwa ni viwanja katika viwanja vya peponi, wala asiyafanye kuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni. Pia namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima wakati wa mauti yetu, na tusife isipokuwa ameturidhia. Pia namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wazee wetu waliokuwa duniani awape afya njema, na wale waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao na awaongezee mema yao. Na Mwenyezi Mungu namuomba siku ya Kiyama atukutanishe na waja wema na maswahaba na manabii. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, tulikuwa tunazungumza katika ibada ya hija, na wiki iliyopita tuliishia katika mazungumzo ya kuzungumza juu ya viwanja vya Mina na Arafa. Tukiwa bado tuko Arafa, napenda kuongezea neno. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameelekeza dua ambayo ni muhimu sana ya kuisoma pale katika viwanja vya Arafa. Na hata sisi ambao tuko nje ya Arafa tunatakiwa siku ya Arafa tuiombe sana dua hii, dua ambayo imeombwa na mitume wote, dua inayosema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameifundisha na tuisome kwa wingi sana. Dua narudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni dua muhimu sana kuisoma kwa wingi katika siku ya Arafa. Ndugu zangu katika imani, tunapokuwa katika viwanja vya Arafa tunatakiwa jua likizama nyakati za jioni tuondoke katika viwanja vya Arafa kuelekea Muzdalifa, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha jambo hili. Ukitizama katika Suratul Baqara aya ya 196, Allah ametuambia kisha watu waondoke kutoka viwanja vya Arafa kuelekea katika Mashar al-Haram, viwanja vitakatifu ambavyo ni Muzdalifa. Na ndugu zangu, tusisahau talbia katika safari yetu yote ya pale tunapokuwa tumehirimia kuhiji au kufanya umra, tuhakikishe sisi katika safari yetu mazungumzo yetu ni talbia. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hiyo tunapotoka Arafa kuelekea Muzdalifa, kama ni kwa miguu, kama ni kwa vipando, tunakuwa njiani tunasema talbia. Ndugu zangu, tutakapofika katika viwanja vya Muzdalifa, hapa ndipo mahali ambapo tutauona utukufu na ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo tutamuona Mwenyezi Mungu kama ambavyo ametueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba sisi kama alivyotuambia mwenyewe. Allah anasema, inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa kabaila litaarafu. Allah anasema ametuumba sisi wanaume kwa wanawake, makabila na mataifa tofauti tofauti kwa ajili moja tu, kujuana.
Lakini Allah akasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mbora kwenu nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, katika viwanja vya Muzdalifa hakuna mahema, hakuna magodoro, hakuna chochote. Watu wote tunalala chini katika mchanga na katika mawe. Uwe mfalme, uwe waziri, uwe tajiri, uwe masikini, katika viwanja vile ndipo Mwenyezi Mungu alipoweka ufalme wake. Watu wote wanashuka mbili tu, ya juu na ya chini, na watu wote wamelala chini katika ardhi. Hakuna aliyekuwa bora pale, hakuna aliyekuwa mkubwa pale, hakuna aliyekuwa mwanamume wala mwanamke pale, hakuna aliyekuwa mfalme wala rais pale. Wote wanalala chini kwenye ardhi. Hii ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na fadhila zake kuonyesha utukufu wake na ubora wa wanadamu ni wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Na Allah pale anatuonyesha kwamba sisi sote wanadamu tuko katika hali moja ya usawa sawa, na hii ni kuthibitisha kwamba dini ya Kiislamu ni dini ambayo haina ubaguzi, ni dini ambayo inawaona watu wote ni sawa. Kwa hivyo Muzdalifa tunapoingia pale, jambo la kwanza tutaswali swala ya maghribi na Isha. Swala ya maghribi na Isha hatutakiwi kuiswali kule Arafa. Tutaondoka tunakuja Muzdalifa. Katika viwanja vya Muzdalifa tutaswali magharibi na Isha, halafu tutalala hapo hapo Muzdalifa, lakini si kwa maana ya kulala usingizi kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo hiyo Suratul Baqara. Allah asema tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi tunapokuwa pale katika Mashar al-Haram, yani viwanja vitakatifu pale Muzdalifa, tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa hiyo katika usiku ule watakiwa ufanye adhkar, usome Qur'an, umtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi, umuombe Allah msamaha, usichoke jambo hili, wala usilete mazungumzo wala usilete utani. Na ndugu zangu, katika viwanja vya Muzdalifa ni sehemu ambayo kunakuwa na mitihani yake katika kulala, kwa sababu kama unavyojua wanaume wanakuwa wanashuka mbili. Kwa hiyo mtu anayekuwa amelala mwanamume pale anatakiwa ahakikishe kwamba miguu yake haelekezi walipolala wanawake, ahakikishe ya kwamba halali kuweka miguu vibaya, kwa sababu atakuwa anawatia watu katika mitihani. Lakini pia hutakiwi kufinika kichwa chako, usije ukafika pale ni wakati wa baridi au ni hivi ukafinika kichwa chako, hutakiwi kufinika kichwa chako. Kwa hiyo tutalala pale Muzdalifa mpaka wakati wa swala ya alfajiri, na tutaswali swala ya alfajiri. Ndugu zangu, tunapotoka katika viwanja vya Muzdalifa tutakuwa tunaelekea Jamarati. Jamarati ni sehemu ya kwenda kupiga mawe. Ndugu zangu, tunatakiwa tuwe tumeokota mawe. Baadhi au watu wengi utaona wanaokota mawe katika hivi viwanja vya Muzdalifa. Si lazima kuokota pale, bali hata ukiokota Mina ni sahihi tu, au ukiwa utatoka pale Muzdalifa utakwenda Mina ni sahihi tu, lakini kwa sababu watu wanapendelea kuokota mawe pale, kwa sababu watu wanakuwa wana muda mwingi usiku kucha, huna shughuli yoyote, utaona watu wengi sana wanakuwa wanaokota mawe pale. Kwa hiyo ndugu zangu, tutakapotoka pale Muzdalifa baada ya swala ya alfajiri, usiondoke Muzdalifa ila umeswali swala ya alfajiri. Kwa hiyo baada ya kuswali swala ya alfajiri, tutatoka pale kuelekea kule kwenye kupiga mawe ambapo ni jamarati. Na ile siku ya kwanza tutakwenda kupiga jamarati moja tu, ile ambayo ni jamarati kubwa peke yake. Ndugu zangu, utachukua mawe ambayo ni 7, utaenda nayo mawe 7. Kwa hiyo utakapofika pale jamarati utasema tu bismillahi Allahu akbar, utakuwa unapiga yale mawe, kila jiwe moja unalolipiga unasema Allahu akbar. Ni vizuri kama utasema mara moja, utasema mara zote unazopiga, na utahakikisha kwamba wewe unaliangalia lile jamarati. Na ni vizuri sana ikiwa utafika pale uwe utakwenda upande ambao itakuwa wewe ukielekea kibla, itakuwa mkono wako huu wa kulia umeelekea kwenye jamarati. Lakini kutokana na msongamano na watu wengi, whatever utakavyokuwa wewe umepata ni sahihi tu, ili lote limejuzishwa. Kwa hiyo watu wataenda pale, watapiga mawe kwenye jamarati ile kubwa, na watapiga mawe pale vijiwe 7. Baada ya kumaliza pale, ukishaondoka pale kuna njia nyingi ambazo watu wanazitumia pale, kwa sababu kinachotakiwa baada ya kupiga mawe, kuna mambo ambayo yanaongozana pale ambayo ni matatu, na yote haya kuyafanya katika njia zozote ni sawa.
Pamoja na kwamba iko ile sunna ambayo yeye Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiyo ndio ameifanya yeye, lakini vyovyote tutakapokuwa sisi tumefanya haikatazwi kutokana na nafasi na wakati ambao wewe utakuwa unao. Pale baada ya kupiga mawe kuna kuchinja, kuna kunyoa, kuna na kufanya tawaful ifadha. Kuna mambo matatu haya. Kwa hivyo mara nyingi kuchinja kunafanywa na viongozi wa magrupu. Ni muhimu sana mtu kuwa na mawasiliano nao wale watu. Kwa hivyo ukitoka pale unaweza ukenda ukarudi Mina. Utakapofika Mina pale utakutana na viongozi wako, kama wao watakuwa wameshachinja utanyoa, halafu wewe utatoka pale utakuwa ukishanyoa tu wewe, maanake wewe unaweza ukavua ihram zako. Kwa hivyo unaweza ukatoka pale ukaenda zako Maka ukafanya tawaful ifadha. Au ikiwa itakuwa wengine wanatoka pale kupiga mawe wanaelekea moja kwa moja mpaka Maka, wakifika kule Maka wanafanya tawaful ifadha. Baada ya tawaful ifadha wananyoa. Baada ya kunyoa wanawasiliana na viongozi wao kwamba wao wameshachinja, kwa hiyo wanavua ihram. Hapo utakuwa umemaliza ibada yako ya hija katika awamu ya kwanza. Utakuwa wewe umehalalika na baadhi ya mambo katika awamu ya kwanza. Kitu ambacho utakachokuwa umekibakisha ni kurudi katika sehemu ile ya Mina na kukaa pale siku mbili au siku tatu. Yote haya sheria inakubali kwa sababu Mwenyezi Mungu Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala amelieleza hii, akasema faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithmun alayhi wa man ta'akhkhara fala ithmun alayhi, atakayelala pale katika siku mbili hakuna ubaya kwake, na ambaye atalala siku tatu pia hakuna ubaya wake. Kwa hiyo utakuwepo pale, na zile siku mbili utakazokuwepo pale utakuwa unaenda unapiga zile jamarati zote tatu. Utakwenda na vijiwe 21, unapiga ya kwanza 7, ya pili 7 na ya tatu 7. Maelekezo ni yale yale tulioelekeza mwanzo. Unasema bismillahi Allahu akbar, unarusha kijiwe cha kwanza mpaka cha 7, na ukimaliza unaenda jamarati ya pili, unaenda jamarati ya tatu katika hizi siku ambazo, na ni vizuri uwafate viongozi, kwa sababu zile ni sehemu za vurugu, ni sehemu ambazo mtu hutakiwi kufanya vile unavyo. Unaweza ukaenda ukaminywa, ukaminyana, ukaumia, ukafanya hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ufupi hapa tutakuwa tumefikia sehemu ambayo ni kubwa katika eneo hili la kuzungumzia ibada ya hija. Inshallah taala, wiki inayokuja tutakuja zungumza katika eneo la mwisho lililokuwa limebaki, ili tuwe tumemaliza kuzungumza ibada hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila kheri, atupe umri, atukubalie ibada zetu, atusamehe madhambi yetu, atupe yaliyo mema, atuepushe na shari, atuepushe na balaa, asitufishe isipokuwa ameturidhia. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.